Twende hadithi ya pili. Hadithi ya pili, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema mama Aisha, umirati Barira, ameamrishwa bibi Barira, antaatadda bithalathi hiyadhin, yeye akae zile hedhi tatu. Antaatadda, kukaeda, bithalathi hiyadhin, kwa hedhi tatu. Huyu Barira ni maarufu, hakuwa muungwana eh? Kwa hivyo eda ya mwanamke ambaye ni mtumwa inakuwa nusu ya eda ya mwanamke muungwana, kama ilivyo katika hukumu nyinginezo. Kwa hivyo yeye aliamrishwa akae nusu ya eda, ilikuwa bithalathi hiyadhin. Na katika kusema thalathi hiyadhin ndipo panapatikana ikhtilafu baina ya wanawazuoni ilipokuja ile kauli ya Mwenyezi Mungu antatada bithalathi hiyadhin, hedhi tatu. Barira ni yule mwanamke ambaye alikuja akanunuliwa na mama Aisha, alafu akamwandikia huru. Kwa kuwa muungwana akaamrishwa akae eda thalathatu hiyadhin. Tumefahamiana eh? Alinunuliwa na mama Aisha, asli yake alikuwa mtumwa, akamwandikia huru, akawa muungwana. Kwa hivyo eda yake akaamrishwa akae eda ya waungwana, kama ilivyokuja katika Qur'ani kuhusiana na thalathatu quru'in. Sasa nilichokuwa nakikusudia kukisema, hili neno quru'in baina ya wanawazuoni wana khitilafu, kuna waliosema tahara na kuna waliosema hedhi. Thalathatu quru'in, wengine wanasema hedhi tatu, wengine wanasema tahara tatu. Hii tunayoisoma ni eda ya kuachwa, sawa? Eda ya kuachwa. Na kama tulivyoelekezwa Waislamu namna ya kuacha katika Suratu Talaqi, Mwenyezi Mungu katutaka tusikurupuke tu tunapotaka kuacha. Ametuelekeza, ya ayuhan nabiyu idha talaqtumun nisaa, mnapotaka kuwaacha wake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni kwa utaratibu wa utekelezaji wa eda zao. Kwa hivyo sio tu ukikerwa talaka inatoka hapo hapo, hapana. Kama ulikutana na mke ndani ya tahara, likaja likatokea zogo likapelekea bibi na bwana mupeane talaka, usimuache talaka mke katika tahara ambayo tayari ulikutana naye. Subiri amalize tahara hiyo, subiri aingie katika hedhi, aje kuingia katika tahara nyingine ambayo wewe hujakutana naye, umuache katika tahara hiyo. Shafahamu? Na kwa maana hiyo tahara hiyo akiimaliza itakuwa ni kurui ya kwanza. Wa ani Shaabi an Fatimata binti Qais radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallama fil mutallaqati thalatha, kuhusiana na hukumu ya mwanamke aliyeachwa talaka tatu, iwe moja baada ya nyingine akarejea, alafu akaja akamuacha nyingine akarejea, alafu akaacha nyingine zikamaliza tatu, au amemuacha leo talaka moja haijamaliza siku tatu nne, akamwambia nimekuacha na ya pili, haijamaliza wiki ya pili akamwambia nimekuacha ya tatu, au akazitoa talaka zote kisu kimoja, bibi wewe, kuanzia leo nimekuacha talaka tatu.
Sasa tunamsoma mwanamke aliyeachwa talaka tatu. Anasema mtukufu wa darja, laisa laha sukuna, mwanamke aliyeachwa talaka tatu mume hana wajibu wa kumpatia makazi, yani kumbakisha pale katika nyumba kama tulivyoambiwa la tukhriju hunna, hakuna hilo. Akisha kuachwa talaka tatu, hakuna sababu ya mwanamke huyo kupata makazi wala nafaka, wala mwanamke huyu mume wake aliyekuwa hawajibiki kumuhudumia kwa kumpelekea chakula. Ama mwanamke aliyeachwa chini ya talaka hizo, sisi wanaume wakati mwingine tunasahau, sijui au ndiyo hasira, tunakuwa mke tukimuacha hatumuhudumii wakati tumemuacha talaka moja au talaka mbili. Kwanza, huna haki ya kumwambia nikirudi vyombo vyako uwe ushatoa. Huna haki hiyo mwanamke uliyemuacha talaka moja au mbili. Pili, akiwa humo ndani mwako unawajibika umletee huduma za chakula, umlipie umeme, kama anapikia gesi umnunulie gesi liwemo ndani, na hata kingamuzi mlipie. Umefahamu eh? Sio kwamba kule kuachana ndiyo huyo mwanamke aingie katika mateso. Kihukumu, mwanamke uliyemuacha talaka moja au mbili, muda hazijamaliza talaka tatu, ni mkeo kihukumu, isipokuwa huruhusiwi kwenda shamba mpaka utamke nimekurejea. Lakini kwa sehemu kubwa ana haki zote za kuwa mkeo, kwa hivyo apate huduma. Ama aliyeachwa talaka tatu, huyu hakuna wajibu kwa mume kumpatia pakukaa, wala hakuna wajibu kwa mume kumpatia sawa eh? Tayib. Ama mwanamke kaachwa talaka tatu, lakini wakati ameachwa talaka tatu ameachwa na ujauzito, sawa, ameachwa na ujauzito. Kama ameachwa na ujauzito, hata kama ameachwa talaka tatu, mume atawajibika kumuhudumia mke huyo kwa sababu ya ule ujauzito. Chakula na kila kitu lazima kipatikane kwa sababu ana ule ujauzito. Sawa, kaachwa talaka tatu huyo eh? Lakini maadamu ana ujauzito lazima apeleke huduma. Sawa. Sasa hadithi inatufahamisha hivyo, ndio uwazi wake. Hatuna haki ya wanawake tuliowaacha talaka moja au talaka mbili kuwafukuza katika majumba yetu. Badala yake tunalazimishwa na sheria wabaki ndani ya majumba yetu mpaka watakapomaliza eda eh? Kuna ikhtilafu baina ya wanawazuoni katika mlango huu. Tuseme maneno mawili matatu. Wanasema ikhtalafa alulamau hal lilbaini nafaqatun wa sukuna zamanu liddati am la. Hadithi imeweka wazi kwamba mwanamke aliyeachwa talaka tatu huyo hana sawa, hana. Na Ibnul Qayyim anasema hivyo, la nafaqata laha wala sukuna bisunnati rasulillah, kwa mujibu wa sunna ya Mtume sallama iliyo sahihi, lakini muwafiqatan likitabillah, inakwenda sambamba na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Amma al-imamani Malik wa Shafi'i, ama Imam Maliki na Imamu Shafi'i, fayarayani, wao wanaona laha sukuna, kwa kumwacha talaka tatu hawezi kutoka ghafla, anakwenda wapi? Kwa hivyo kwanza apate muda Wa kubaki hapa katika nyumba mpaka awe amejipanga katika hichi kipindi cha kumaliza eda, lakini duna nafaka, hapewi chakula. Pakukaa akae pale asitolewe, lakini chakula hatopewa. Sawa, maelezo yako kama hivyo. Na kwa nini maimamu hao wamesema hivyo? Wanazo dalili ambazo kama tunavyosema muda hauwezi kutosha, itabidi tuisome hadithi moja mpaka tuondoke, lakini itakuwa si sawa.